Kulikoni?
Kinigi kaka.
Kinigi kafanyaje?
Yaani Kinigi mimi nimemkosea nini? Ajiweze kuniua mimi?
Dada. Unasemaje? Kinigi alitaka kukuua?
Kaka, nishakwambia achana na Kinigi. Kinigi sio mwanamke. Kinigi ni mchawi. Kinigi ataniua mimi. Mimi nimemkosea nini kaka?
Kwani mlikutania wapi?
Uko barabarani. Akanionya na Kinigi. Wacha. Yaani kaka, kuanzia leo sitaki kusikia mambo ya wewe na Kinigi, kwa sababu nitakuja kufa ajili yako na wewe ndio utakuwa chanzo cha kifo changu.
Dada naongea. Dada.
Dada, nimekaa chini nikajifikiria kuhusu ile swala tulivyoongeaga ile siku. Nimekuwa nawaza Jonas tampataje?
Jonas? Kwani Sofia bado naongelea swala la Jonas? Tulivyoongea si nimekwambia kwamba Jonas huwezi kumpata.
Sasa dada, mbona najua Jonas ndo msaidizi mkuu wa matatizo yako. Itakuwaje sasa?
Sofia, wewe kuhusu swala la Jonas achana nalo. Mimi najua nitalimudu vipi. Cha kufanya, kwanza umefanya vizuri kuliongelea hilo swala, nimekuwa hata nishasahau. Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kukiongelea. Nimekuwa nimepanga nitakwambia usiku, lakini acha tu nikwambie maana mada tushaileta. Mimi nilikuwa naomba mtafute Tambwe. Kanae chini. Umwambie kwamba aachane na maisha yangu. Tambwe ni mtu ambaye anakuja kuweka yani mipango yangu yote anaiweka hatarini. Kwa hiyo mimi nakuomba mtafute Tambwe, mkanye na umuonye kufuatilia maisha yangu. Maana anasumbua sana plani zangu.
Sawa dada, nimekuelewa. Lakini una hakika kwamba Tambwe atanipa muda wa kuongea naye kweli?
Ndio. Anaweza, atakupa muda, usijali kuhusu hilo. Wewe si una wasi kuhusu muda. Kwa gisi Tambwe anavyonitafuta siku hizi na akijua tu kwamba wewe ni mdogo wangu, ni sharti tu akupe muda. Wewe utaongea naye, si una shida.
Itika wito wako.
Asante kwa kuitika wito wangu. Kisu, kuna kitu ambacho nimejaribu kukaa na kukichunguza, nimeona kwamba hakipo sawasawa na vile gisi mnavyokusudia ninyi. Unajua kuna kitu ambacho mnashindwa kielewa. Kwa nini mnashindwa kutambua kwamba mimi nina uwezo mkubwa sana na nina nguvu nyingi kuliko Kinigi? Sipo tayari kusumbua maisha ya yule mwanamke.
Hiyo inatuhusu nini sisi? Fanya kile ambacho ulioambiwa. Unakwenda kufanya nini? Na sasa unataka kufanya nini? Kama kufa haina faida kwetu sisi. Sisi hatuna shida naye. Kitu ambacho tuna shida nacho, kile ambacho iko nacho ndani yake.
Hicho nakifahamu, lakini mbona mnashindwa kuelewa kwamba ingawaje mna shida ya kile ambacho kipo ndani yake, lakini msifikirie kwamba ni kiurahisi urahisi tu kuja kumpata yule mwanamke. Siwezi nikatesa mwanamke ambaye ana hatia. Mwenye maamuzi ya mwisho ni mimi.
Fanya kile ambacho ulichoambiwa, la sivyo utapata kile ambacho kiko sawasawa yako.
Yako Alice.
Nzuri.
Hivi unavyoona hapa, nilikuwa naelekea huko kwenu kutizama. Hivi Alice, inakuwaje umruhusu Tambwe aendelee kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi na Kinigi?
Kuhusu kakaangu, nimeshamuonya mara nyingi sana ila hataki kunielewa. Kinigi majuzi hapa tumekumbana naye karibu nife, aitaniua. Nimeshamwambia achane na Kinigi, hataki kunielewa. Katika hiki kijiji kuna wanawake wengi tena wazuri, sijui kama Kinigi amemwona ndani kitu gani, Ila chenye mimi naona bora aende kule kwa ba mdogo Kigoma.
Yaani bora ujitahidi yako yote, ufanye iwezekanayo.
Sawa, nimekuelewa. Chekipo ndajitahidi gisi yote afaa rudi kule kwa ba mdogo.
Hapo ni afadhali. Kwa sababu Tambwe anachokifanya kwa sasa ni kwamba haelewi kwamba Kinigi ni mtu hatari sana katika hiki kijiji. Lakini Tambwe anajifanya amezama katika dimbwi la mapenzi ya Kinigi wakati anaelekea kwenye maangamizi.
Sawa, usiwe na shida. Musa, na wewe nisaidie kumshauria Tambwe, kwa sababu mimi nimeshachoka na kumshauri.
Tajitahidi sana, usijali Alice.
Sawa.
Sikia leo nimekuita kwa upole tu na kwa ustaarabu. Najua moyo wako unahangaika sana kwa sababu ya kuwa na mimi. Kwa hiyo toka mwanzo mimi sikukuonyesha kama nakuchukia, lakini ni kwa sababu nakupenda na ndio maana niko naokoa maisha yako. Kinigi, naomba unielewe.
Kwa hiyo wewe unasema kuwa unanipenda. Mimi najua ukimpenda mtu huwa unamtakia heri na amani. Kwa nini hutaki kunipatia ninachokitaka?
Ni kweli upo sahihi, wala hujakosea unachokizungumza, lakini kuna siri ambalo ulijui. Kuna kitu nataka nikufahamishe. Unajua Kinigi, mimi na uwezo mkubwa kuliko wewe na sipendi uteseke kwenye maisha yako.
Yaani ya mambo ya kuteseka kila siku, na wakati unajua ndo suluhisho wa matatizo yangu, hutaki kunisaidia kweli? Unaona kweli hutaki niteseke au wewe ndo unanitesa?
Mimi sijakutesa. Unajua nikitekeleza yale ambayo jimbo limeniamrisha ndipo itakuwa mwanzo wa kutesa maisha yako.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, ukija kwenye jimbo letu kamwe hautorudi tena kwenye kijiji. Na mimi sitaki. Fikiria, unajifikiria mdogo wako ataishiaje?
Mbona unahisi kunichanganya Jonas? Kwani unaambia maneno hivyo na wakati unajua ndo suluhisho kwangu? Basi mi ikiwa utazidi kunichanganya hivyo, nitatafuta njia mbadala mimi mwenyewe tu.
Hapana, usifanye chochote. Ninachokiomba tu ni kuniamini, na ipo siku utakuja kuelewa yote ninayokuambia.
Nahisi kwamba huyo ndio ukweli wangu. Natoka nifike hapa kijijini, akili yangu kabisa imenaswa na Kinigi. Nimeshajizuia lakini nimeshindwa.
Kiukweli Tambwe, mimi nimekuelewa, lakini kuna mambo mengine mtu unapaswa kuyaepuka ili tu uweze kuyaokoa maisha yako.
Sofia, kabisa mimi nakuelewa, Lakini toka nifike katika hichi kijiji chenu, kusema kweli, yani kabisa nilikuwa sijawahi kupenda. Na nilipofika hapa nilimuona Kinigi, mwanamke mmoja ambaye aliweza kugusa sana maisha yangu. Kwa upande mwingine hadi nashindwa kuelewa.
Sijui nikwambie nini, lakini kuna mambo mengine mtu unatakiwa kuyaepuka ili tu uweze kuokoa maisha yako.
Unamaanisha kumpenda Kinigi ni mwanzo wa kuleta matatizo katika maisha yangu?
Sijamaanisha hivyo. Ndo kwanza wewe ni mgeni hapa kwenye kijiji chetu. Inakuwaje umpende mtu kabla hujamjua, hata hujajua tabia zake? Inakuwa ngumu, inabidi utulie kwanza, umfahamu vizuri Kinigi, ndio uchukue maamuzi sasa.
Sofia, mimi nakuelewa sana, lakini tambua kitu kimoja. Sijampenda yeye kwa sababu ya tabia yake, wala sijampenda yeye kwa sababu labda ni sharti ambayo nimepewa na wanakijiji. Hapana. Na kumpenda mtu ni hisia na sio kutaka kumchunguza, kwa sababu siku zote hata Waswahili wanasema ukimchunguza bata huwezi kumla. Kimoja tu na hofu ni kwa sababu hata dadangu ameshaniambia kabisa na marafiki zangu wameshaniambia kuhusu Kinigi. Lakini kuna jambo moja ambalo labda nikuulize kitu, kwa sababu wewe ni mdogo wake na unaweza kuwa kabisa na ukweli kuhusu Kinigi. Ni kitu gani ambacho Kinigi anafanya hadi wanakijiji wote kabisa anakuwa tishio hapa?
Tishio? Niseme tu ni uongo wa wanakijiji, lakini Kinigi ni mwanamke ambaye hawezi akawa na mahusiano na mwanaume ambaye anampenda. Labda yeye mwenyewe ndo ampende mwanaume.
Sofia, unamaanisha kwamba katika jitihada zangu zote hizi kabisa tukuja kutokea mimi na Kinigi kuwa kwenye mahusiano?
Sijasema hivyo, lakini nakushauri tu uweze kuchunga moyo wako.
Nilijua labda ninavyokuja kuongea na wewe utanipa moyo ambao uliovunjwa na ndugu zangu, lakini nakwete kwa tofauti. Sawa, nitajua cha kufanya.
Ninachofanya hapa, najaribu kusaidia wewe